Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy, sehemu ambako utapata elimu ya mapenzi, sehemu ambako utapona maumivu ya mapenzi, sehemu ambako utapata ndoa kirahisi, sehemu ambako utavutia kuliko kitu chochote hapa duniani. Nataka nikupe uhakika ndugu yangu, maisha yako hujaumbika kuteswa na kitu chochote. Leo nataka niwaambie na niwafundishe jambo ambalo wanawake wengi na wanaume wengi wamekuwa wakilichanganya na limekuwa likileta mateso makubwa sana kwenye mahusiano ya uchumba au mahusiano kabla ya ndoa. Wanawake wengi na wanaume wengi wanachanganya neno kudate na kulala. To date and to sleep. Mwanaume anapokuambia kwamba tukadate, wewe akili yako inakimbilia mnaenda guest, mnaenda kulala wote. Ndugu yangu, kudate ni kuchumbia. Kuchumbia ni kipindi ambacho lazima mfanye upembuzi yakinifu wa kina wa kuanza kupitia hatua hizi ya vitu ambavyo nataka nikwambie, ila sio kulala wote wala kufanya sex wala kufanya tendo la ndoa. Usije ukakubali kwenye dating kufanya tendo la ndoa. Kudate ni kitu kimoja, kuseksi ni kitu kingine, kuchumbiana ni kitu kimoja, kufanya tendo la ndoa ni kitu kingine. Tendo la ndoa ni la ndoa, sio la uchumba. Ukifanya tendo la ndoa kwenye uchumba, umeshajikoroga mwenyewe na utakunywa kazi ya mikono yako mwenyewe. Usikubali hicho kitu ndugu yangu. Sasa zingatia haya mambo saba. Yaani tunaposema kudate, kuchumbia, tunazungumzia hapa, ila sio kulala wote wala kufanya seksi wala tendo wala uchafu fulani. Kitu cha kwanza, mnatengeneza connection. Lazima mjuane, wewe uko wapi, ulizaliwa wapi, huyu alizaliwa wapi, mnatoka wapi, familia gani, mko wapi, una nini. Hiyo ni connection ya kujuana kwanza. Baada ya connection, unaanza kutengeneza intimacy, ukaribu, unaanza kuingia undani. Kuna maneno mazuri utaanza kumwambia mpenzi wako, nikikuona naona ua la rose, nikikuona bana mimi silalagi, mimi akili yangu imeshalewa kwako, mimi nakupenda. Hiyo ni ya tatu. Tatu, anza kutengeneza mvuto, kuvaa vizuri, kujipenda, kula vizuri, ili at least uzidi kuongeza mvuto. Si unajua kitu kitakuona, kitakuangalia, kitatamani kuwa na wewe pale unapokuwa unavutia. Ndugu yangu, muonekano uko vizuri, unavaa nguo safi, unajiweka safi, unatembea safi, unavaa nguo ya heshima safi, si ya kibibi au si ya kikahaba, nguo wastani nzuri sana, unajiweka mtu smart. Huo ndo unatengeneza mvuto. Lakini pia mvuto unahusika kwenye kutimiza ndoto yako, sio kutimiza ndoto ya mpenzi wako au kumlilia au kumfukuzia mpenzi wako. Lakini pia cha nne pale, lazima ufanye uchaguzi. Lazima iwepo time ya choices, kufanya uchaguzi, upembuzi yakinifu, ana hiki. Lakini hapo lazima uwe na soti ya watu wengi, wachumba wengi. Ndio maana nakuzuia usifanye seksi, ili uweze kujua namna ya kuweza kuassociate, kudisintegrate na kudivide na kuona hichi huyu ya huyu huyu. Sasa hayo yote huwezi ukayafanya na wakati umelala na mtu. Huwezi ukayafanya na wakati unajitoa, yani akili yako yote umeitoa kwako, umemhamishia twi peleka. Sasa ina maana hautokuwa na confidence ile ya kufanya chochote. Lakini hapo hapo tano, lazima ufanye agreement baada ya kuchagua kwenye hivi vyote. Kabla ya hivi hata kuviambia hatutaki, mmoja wapo kimya kimya anza kukubaliana naye. Mimi nakupa siri ambayo uitumie. Yaani hawa wote si umewachagua, umeona Sasa kabla ya kuwatangazia kuwakataa, yaani uwakatae watu au waone upo kwenye ndoa na umeshawapiga chini, ndo watambue umeshawaacha, kuliko kuwakatilia mbali ukajitenga ukachukua huyu na wakati huyo hujajua na hauna uhakika, hujui kama atakuwa au la. Kwa hiyo hawa waache pending tu, wanazunguka zunguka, wana nini nini, wewe malizana mikataba huko sasa, agreement, makubaliano, kila kitu nini. Baada ya agreement ile na yule mtu, mtaingia kwenye engagement. Engagement labda mtapeleka kwa wazazi taarifa zote, mtapeleka huku huku, mnaingia kwenye ndoa, labda mnapanga siku ya harusi au ni kupanga kulipa mahari. Wengine kama mjawa tayari kufunga ndoa, mnapanga kulipa mahari, kila kitu. Mwisho wa mwisho mkishamaliza kuweka mahari, Unaingia kwenye ndoa, mnahamisha sasa, anakutoa kule kwako anakupeleka. Ndio hapo kwenye maandiko anasemaje kwamba mwanamke na mwanaume watawaacha wazazi wao, wataungana, watakuwa kitu kimoja, watakuwa mwili mmoja. Sasa hapo ndo utaanza kuwa mwili mmoja na mtu na kumruhusu akuone. Usije ukakubali akuone na wakati bado hamjawa wote. Ndugu yangu, unapenda kuvuka mpaka kama maji. Ndugu yangu, unapenda kufurahisha mwili kabla ya wakati. Utakuja kupata malipo ambayo yatakuja kukunyanyasa na kutesa hapa duniani. Hayo yote ukishaoana na mtu, wale watu sasa wa pembeni, jitahidi ubadili laini. Badili laini, uwe na laini mpya na mpenzi wako, ili kuondoa kila connection ya utumbo wote uliofanyika, ya watu wote waliokuwa wanakutafuta wasikupate tena. Usije ukabaki na hiyo laini. Ukibaki na hiyo laini, atatafuta hii, unashangaa umemblock, atabadili achukue namba nyingine akupigie, unashangaa anakuja kuharibu ndoa yako ndugu yangu. Ndio maana tunapooana tunakuwa tunahitaji, tunaanza maisha mapya. Ina maana yaliyopita yote si ndwele, tunayazika, tunaanza maisha mapya. Hatutoangalia ulitembea na nani, ulifanya nini, ulipitia ujana gani. Tukikutana tukaoana, tunaanza maisha mapya, tunaanza kutengeneza connection mpya, tunaanza kufanya tendo upya, tunaanza kupata watoto na kufocus. Ukifata kanuni hii, nakupa uhakika hata siku moja hutochanganya kitu kudate na kulala wote. Uchumba ni kitu kimoja, kufanya tendo la ndoa ni kitu kingine. Kuchumbia ni kuchunguza, ndoa ni agreement ambayo ni mikataba hata ya kusex, hata ya kulala wote na kufanya vitu kama hivyo. Hii umeijua, usije ukarudia kosa. Nataka nikushauri kitu. Unahitaji mchumba ambaye yuko serious kweli, anakuhitaji au unamhitaji wewe. Kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumpata Mme au Mke Kirahisi Sana Bila Kutoa Jasho. Ni namna ya kumbadili mpenzi huyo huyo kuwa mchumba na kuwa mwanandoa kirahisi sana. Yaani vitu vimeendwa kwa kanuni na nimeviweka dhahiri shairi na unavielewa kirahisi. Sasa kama unataka mrudishe ex wako, ex wako amekaa muda mrefu sana, miaka mingapi ambayo inakutesa, atarudi kirahisi sana. Inawezekana una maumivu ya mapenzi, unasema oh my God, what is this? Atapona au utapona kirahisi. Inawezekana ndoa yako ndugu yangu umegeuka ni uwanja wa vita ambao unasema hivi, hii ni Sodoma na Gomora, au ni Afghanistan na Pakistan, au ni Israel na Misri, wapi? Basi tutatuliza kila kitu na maisha yako lazima yawe ya thamani. Lakini pia kuna vitabu, usisahau kuna vitabu hivyo tutakutumia, lakini tutakushauri na maisha yako hayatoteseka tena. Tumejipanga maisha yako ya mahusiano yasiwe na changamoto. Ili ufanikiwe, lazima mahusiano yako yawe salama. Ili ufike mbali na ndoto zako zitimie, hapa ground mahusiano lazima yawe safi, na sisi tumejipanga kwa hilo.